Mwanza, Tanzania, ila kwa sasa niko hapa Nairobi.
Ndio.
Mimi mtume nimeugua miaka 10 nikiwa kitandani. Nilikuwa nimevimba mwili yote, ulikuwa umejaa mwili, yani nilikuwa sijitambui, nilikuwa sijielewi.
Miaka 10.
Miaka 10 mtume, nimetembea kwa waganga wa kienyeji, nimeenda hospitalini, nadhani pesa zangu niliishiwa mpaka pesa za matibabu.
Aha.
Mtume,
Ulikuwa unaumwa nini mama?
nilikuwa nimejaa, shingo lilikuwa limejaa, viwiko hivi vya mikono vilikuwa vimejaa, magoti yalikuwa yamejaa.
Ulikuwa huwezi kutembea?
Nilikuwa siwezi mtume. Nilikuja nani Kawe 2023.
Ndio alikuleta.
Walinileta tena, walionileta mimi ni marafiki zangu kutoka Dodoma. Nadhani
Wakasemaje? Wakasemaje? Twende.
Waliniita mimi niko kitandani, ndio nimetokea kwa mganga wa kienyeji.
Aha.
Wakaniambia twende kwa wakanipigia simu akiwa Dodoma, Tanzania. Wakasema kwamba njoo, unamjua nani Mwamposa?
Aha.
Nikasema mimi simjui. Jitahidi sana upande nani basi uje nani Dodoma utupitie tukupeleke huko, kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Mwamposa.
Ndio.
Uende ukafanywe maombi. Mtume, mimi kuja kuambia ndugu zangu kwamba nataka niende kwenye maombi, walikataa ndugu zangu.
Walikataa.
Ndugu zangu walikataa, wakasema nirudi kwa waganga wa kienyeji.
Ukienda kwa waganga wanakusapoti.
Mtumishi, mimi nimetembea mno kwa waganga.
Subiri. Ndugu zako ambao unaenda kwenye maombi walikataa.
Mtumishi, nilitaka niliwatoroka mimi, niliwatoroka nikaja Kawe. Walikuwa nasema niende kwa waganga wa kienyeji.
Kwa waganga. Aha.
Lakini mimi tulishindana nao mimi siku hiyo, yani nilishinda ninalia, hawataki, wamenifanyia kikao ndugu zangu. Hawataki niende kwenye maombi, wanataka niende kwa mganga wa kienyeji. Nilikuwa nimemaliza pesa zangu nyingi sana kwa waganga. Waganga karibia 50 nimemaliza waganga.
Ndio.
Hakuna kupona mtumishi.
Aha.
Mpaka nikachoka. Mimi nilikuwa natamani bora nife.
Aha.
Nilikuwa nimeenda mpaka kwenye hizo nani dawa za monde.
Dawa za?
Za monde. Nikachoka mtumishi, nikachoka. Baada mimi ya kupata madhabahu hiyo kwamba wakanitumia nani, wakanipigia simu kwamba nije Kawe. Ndugu zangu wakanifanyia vikao, wakasema hakuna kwenda huko. Unaenda huko una ndugu zako. Nikasema mimi naenda tu, hata kama hamna ndugu. Nitalala popote pale, ila nataka niende kwenye maombi jamani, nikafanywe maombi. Ndugu zangu walikataa kwenda kwenye maombi.
Aha.
Niliwatoroka ndugu zangu, niliwaambia naenda hospitalini lakini sikuenda.
Ukaja Kawe.
Ikabidi niende hospitalini. Nilipofika hospitalini nikapima, nilipomaliza kupima niliondokea hapo hapo nikaenda kupanda basi mpaka Mwanza mjini hapo. Nikapanda gari mpaka wale ambao waliniagiza kuja nani Kawe.
Sasa hiyo ulikuwa unatembeaje? Tuonyeshe kidogo.
Nilikuwa natembea hivi hivi hivi, natembea mtu hivi, siwezi hata kutembea. Nilipo wale ambao walikuwa wananisubiria nani Dodoma wanipeleke kwenye maombi, waliniacha. Maana mimi usafiri kutoka Mwanza nilichelewa sana kutoka Mwanza hapo.
Tuambie sasa ulipofika Dar es Salaam.
Nilipofika walisubiria nani huko nani Kawe, wakanipokea. Siku hii ilikuwa ni siku ya kukanyaga mafuta ya upako.
Ndio.
Tulifanya maombi siku hiyo na ukanigusa kwenye kipaji hapa ukatuombea. Nilipotoka hapo mtumishi wa Mungu, nilifika nyumbani nilichukua mafuta ya upako na maji ya upako nikawa natumia. Mtumishi, mpaka leo nimepona.
Mpaka leo
Ninatembea. Jamani, natembea.
unatembea? Tembea tukuone. Haleluya. Fanya hivi. Nani mtenda miujiza? Aha.
Mpaka sasa nilipopona sasa huko Mwanza Tanzania, mwanangu anaishi hapa Nairobi, sehemu za Dandora.
Ndio.
Mwanangu akanifuata akasema, mama twende huko sasa ukakae sasa utulie. Niliposikia Mwamposa unakuja hapa, nadhani ploti nzima nilishangilia. Halafu Mwamposa nilishangilia siku hiyo.
Ulishangilia? Ndio.
Nilishangilia mpaka yani hata maombi kila siku ninaangalia kwenye TV. Hakuna siku ambayo siangalii maombi. Ni kila siku nikiwa hapa Nairobi na kupata sana huko Tanzania. Mpaka wananiita kwamba wewe umeshakuwa mama mchungaji kwenye plot hiyo.
Ai. Haleluya. Kwa ulifurahia kuja huku, sisi kuja huku.
Yaani Mwamposa ulipo nilikuwa nafuatilia nani channel ya Rise and Shine.
Ya Rise.
Niliposikia kwamba Mwamposa anakuja Kenya hapa Nairobi, nikasema hivi hata kwa miguu nitatembea, hata kama sina nauli nitatembea mpaka nifike kwa mtumishi wa Mwamposa.
Amen. Umefika.
Nimefika.
Wangapi walifurahi kuja kwetu hapa? Sema anapokea. Arise. Aha.
Mwamposa nilifika Kawe 2023. Nilikuwa sijiwezi kabisa. Mungu ni mwema. Ndugu zangu, muamini madhabahu ya Mwamposa. Muamini ndugu zangu, nilikuwa sijiwezi. Nilikuwa natamani nife.
Ulikuwa unatamani kufa?
Nilikuwa natamani bora nife. Nilikuwa na hali mbaya sana. Nilikuwa sijiwezi hata kutembea. Nilikuwa sifanyi chochote. Chakula chenye nilikuwa nalishwa, kuogeshwa nilikuwa naogeshwa. Nilikuwa sijitambui. Nilikuwa naombea tu bora Mungu achukue roho yangu.
Amen.
Nilikuwa naombea nife. Lakini kwa neema ya Mwenyezi Mungu, kama siku bado bado tu.
Leo umepona. Pigia Yesu makofi. Ha?
Mwamposa.
Uwe na amani. Simama hapa. Unao furaha? Weka mikono hivi. Ninakufungulia maisha yako pia kimaisha na kiuchumi. Nuru yako ikang'ae, atukuzwe Mungu aliyekuponya. In the mighty name of Jesus Christ. Amen.